Mkuu wa mkoa ametoa maamuzi hayo katika kikao cha pamoja kilichowashirikisha watendaji wa mkoa huo wakiwemo maafisa idara ya misitu na mali zisizorejesheka Zanzibar. Amesema serikali inatafakari njia nyingine ya kuwawezesha wananchi hao wasitumie msitu huo ili kuepusha kumaliza na kusababisha balaa la kutokea kwa jangwa.
Na viongozi wa wizara inayoshughulikia misitu leo imetekelezeka. Tumekuja, tumezungumza huko ndani, hakukupigana, hatukugombana, tumeeleweshana na tumekubaliana. Sasa makubaliano haya, mlikuwa na wawakilishi wenu. Hawa wawakilishi ndio watakaokusemeni kwa watakaosema tulokubaliana, kwa sababu haina maana sasa niseme mimi nilikuwa ni muongozaji tu wa kikao. Bahati nzuri wizara ipo na wananchi wa kamati ilikuwepo.
Afisa mkuu wa idara ya misitu na mali zisizorejesheka ndugu Makame Kitwana amesema wananchi wa Ukongoroni na Charawe wanapaswa kuheshimu makubaliano ya awali ya kuhifadhi rasilimali za misitu.
Tayari serikali imeingia mikataba na vijiji hivi kwa lengo la kuwataka wananchi wasimamie rasilimali hizi ili wanufaike nazo. Lakini changamoto kubwa tulionayo ni kwamba watu wetu wengi wamekuwa wakifanya mambo kwa mazoea.
Wananchi hao kwa upande wao wameiomba serikali kuwatafutia mbinu mbadala itakayowawezesha kuwaingizia kipato cha kujikimu na familia zao ili waweze kuondokana na tatizo la utumiaji wa rasilimali za misitu.
Leo mtu wa Charawe, kama unavyotaka misitu, usitumie mwitu, mahitaji yake ni wapi? Maisha yake jiko lifuke wapi? Kwa hivyo ninachokiomba ushauri sasa, licha maelezo yangu mengi haya, ushauri kwanza, parudiwe ule mtindo wa zamani wafunga fungua.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.